Alaihim, khafu alaihim, khafu alaihim waliyakhsha alladhina, wallahi na waogope watu ambao lau taraku min khalfihim, laiti watakufa sasa hivi leo na nyuma yao wakaacha dhurriyatan dhiafan, vizazi vilivyokuwa dhaifu, havijui kupata wala kukosa. Na dunia tunaishuhudia sote namna ya spidi yake ya maovu na hatari inayokuendelea dunia. Unamwacha mtoto huku, kuna wabakaji, kuna watu watakaompa brown sugar, na kuna watu watamfisidi kwa mambo yote yale. Unaondoka unamwacha yatima sasa, kitoto ambacho hakijui chochote. Mwenyezi Mungu anasema khafu alaihim, lazima wataogopea nyuma yao kutakuwa na nini. La kulifanya ni katika mambo mawili, ili mwanao asije akapata tabu. Mambo mawili, falyattaqullah, la kwanza wamche Mwenyezi Mungu na wao wafanye mema, wasifiside watoto wa watu, na wao watahifadhiwa vile vile. Lakini wakijiweka pahala pabaya, wanafisidi wana wa watu, ujue nyuma huko kwa hakika azina dainun, zina ni deni. Anasema Alimamu Shafii kwenye shairi, fa in aqradhtaha, ukilikopesha deni hili, fa innal wafaa min ahli baitika, kilipo chake ni katika watu wako wa nyumbani. Faalami, tambua hivyo. Kama hakulipa mamako mzazi, atalipa mamako mdogo. Kama hakulipa mamako mdogo, atalipa shangazi yako au mwanao au binti yao au ndugu yako, alimradi kilipo chake ni katika nyumbani. Ifu taifa nisaukum fil mahrami,